At some point to talk with Ian Keitani. He's also in Nairobi to give us a spot check. He is along Thika Road, and we'll hear from him. And a very good afternoon to you, Ian. How are things where you are?
Well, pretty much. I am along Thika Road, to be specific, just at the roundabout leading to Roysambu and Zimmerman. And the situation right now is a bit calm. We've witnessed running battles here between police and protesters. But largely at the moment it is pretty calm. But just, I don't know if you can see right behind me at the moment, there is a number of youth who sort of vandalizing and getting into some property back there. Unfortunately, we can't get any closer because of security concerns, because we've been threatened not to come close. But this particular section has witnessed some sort of vandalism, because earlier on there was a petrol station that is undergoing construction in terms of expansion and its pavement, and it had been barricaded by iron sheets, but unfortunately it was destroyed and the iron sheets stolen. Now, after that, they've proceeded to a property just behind me, or where you can see right now, and I'm told it is a property that belongs to the city council, or the so-called Kanjo. And then the vandalizing of that particular property has gone on for some time now, for the past 20 minutes or so. The crowd has been there trying to just get the materials from that particular building. We've seen them going away with the steel. We've seen were here, but unfortunately there seems to be no police at the moment. They've left the ground. But I'm told some of them have headed to Githurai, where it is a bit, there's a bit of tension in that particular area. Now, earlier on here, the only issue was those who are using motorbikes, because it is the only viable means at the moment. The motorbike riders were being stopped from ferrying passengers. In fact, any motorbike rider who tried to make his way probably to Githurai or to Roysambu with a passenger would be stopped, and the passenger would be ordered to alight from that particular motorbike. But largely the situation has been calm, only roads barricaded and bonfires lit by the police were here to quell the situation and neutralize the protesters earlier on. But just at the moment, I want us to speak to one boda boda rider here. Labda utueleze jina lako na we hii masuala ya mafuta, bei ya mafuta kuongezeka, kwako ungeweza kusema yepi kuhusiana na hayo?
Bana, mimi naitwa John nabebea na huku Kasa. Mafuta yenye imepanda, kazi imekuwa ngumu, wateja hawapatikani. Napata kutoka asubuhi hadi jioni, hadi do yenyewe haujaingiza. Kama leo kuna shuhudiwa na maandamano, hakujakuwa na kazi. Kutoka asubuhi hakuna kazi tumefanya. Sasa si tungeomba Mheshimiwa Rais ajaribu kucontrol bei ya mafuta irudi chini. Juu sahii kumekuwa ngori.
Labda hapo awali tuliona labda wenzako wanatumia bodaboda wakiwa na wale passengers, wanaambiwa passengers washuke, hakuna kubeba mtu. Labda maoni yako kuhusiana na hayo?
Ni venye wanataka tujiunge na wao, tukatae hii mambo, mafuta irudi chini.
Sawa sawa, shukran sana. Well, those are the views of one of the boda boda riders. Maybe if you want to talk to us, you can just, let's talk to one more person here, a boda boda rider. Labda utueleze tu majina yako na maoni yako ni yapi kuhusiana na masuala ya mafuta, bei ya mafuta kuongezeka.
Okay, kwa majina yangu naitwa Josephat Njuguna Ngugi, ni chairman wa Lumumba Drive, na tumekuwa tumefinyika kwa sababu kuongea ukweli, by the way, huwezi sema tunaongeza mafuta kwa shilingi 40 then unapunguza na shilingi 1 na then unafuata ati kucongratulatiwa na watu. Hakuna pale hatukupongeza, unapongezwa sasa nini? By the way, mafuta yanapita kutoka nchi za nje yanakuja yanapitia Kenya. UG mafuta ni bei rahisi, but Kenya, how is Kenya at mafuta iko bei yake iko juu. Tuache, wache kutufinya rais, yeah, wache kutufinya. Tulisimama na wewe but hatukuogopi hata venye uliambiwa.
Simama na raia.
Labda tu nikuuliza swali moja, kwa sababu umesema rais, mlisimama na rais alipotaka kuwa rais akipiga kampeni mwaka 2022 aliweza kusema kuwa atakapochukua uongozi basi ataweza kuweka more emphasis kwa wale watu wa bodaboda, wale mama mboga. Labda maoni yako hivi sasa, do you think yeye ameweza kushughulikia masuala yenu kikamilifu?
In fact, I was one of the campaigners. Tulikuwa tunatoka na bodaboda hapa, mimi ndio nilikuwa nashughulika current mara sita, zile kampeni zote ile mara alikuja hapa na yeye alisema atasimama na watu bodaboda, ile hali hakujasimama nayo. Tulipokuwa Karen in fact alisema watu wawili kutoka Roysambu atawafanya kuwa mmoja ni presidential escort, hawatakuwa wakiendesha boda bodas, watakuwa ataweka kwa motorcades za and in fact na nakumbuka vizuri, mimi ndio nilisimamia watu wa boda, tukakuwa huko nikakampenia yeye Sakaja MP wa huku, so ametufail, ametufail, umetufail president, hatukufikiria hatutatufikisha hapo my friend, umefail watu wengi.
Sasa labda tu la mwisho, hali isipobadilika, bei ya mafuta isiposhuka, uchaguzi ni mwaka ujao, what is the way forward?
Hatujui mwenye tutachagua, lakini tunajua mwenye hatutachagua. That is the one. Wacha tutaungana sisi wote tuchague, tutoe moja, tutachagua, tutajua mwenye tutaweka, lakini mwenye hatutachagua tunaelewa.
Shukran sana, shukran sana, uwe na siku njema. Hayo ni baadhi tu ya semi za wanabodaboda hapa, and they are of course lamenting about the situation and the high cost of fuel, noting that the president promised to prioritize the boda boda sector and also those selling vegetables, last the mama mbogas, but that has not been the situation. Wacha tuzungumze na mtu wa mwisho, labda majina yako, naona umepiga jezi safi ya Manchester United, lakini labda tuku kwa majina yako, hali ni hipi, hali ikoje hivi sasa wewe kama mwananchi wa kawaida?
Mimi kama mwananchi kwa majina kwanza naitwa, unaweza niite ni engineer sa. Mimi ni mkazi wa Roysambu na mimi hufanya kazi huku ya jua kali. Kusema ukweli, tunaumia sana sisi kama wananchi wa kawaida, na kupandisha kwa bei ya mafuta imetuadhiri sana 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 kwa kiwango yenye hata sisi wenyewe hatuwezi jieleza. Kwa saizi tunaomba ikiwezekana tu tuweke subsidy ya mafuta angalau hali irudi venye ilikuwa, tukijua the way forward, hata kama kuna vita, kama rais anasema kuna vita Ukraine ndio inasababisha uongezefu wa mafuta. Yeah.
Na bei ya mafuta isiposhuka mtafanyaje?
Sisi tunaamini ya kwamba bei ya mafuta inafaa ishuke kwa sababu tukiangalia nchi jirani zetu tunaona ya kwamba bei yao ya mafuta iko chini. Sisi huku kwetu ndio tunaumia. Hata kama ukiangalia kama Uganda, Rwanda, bei yao ya mafuta iko chini. Ndio sababu tunasema rais ajue chenye atafanya na ministry husika wajue pia ile kitu yenye wanaweza fanya tushukishe bei ya mafuta.
Labda tu swali la mwisho, iwapo uliweza kufika kazini hii leo ama hukuweza kufika kwa sababu ya hii strike ya matatu?
Yeah, mimi hapa kwenye niko kazini. Hapa ndio eneo yangu ya kazi, lakini nimekuja miguu. Nimekuja miguu kwa sababu sasa sikuwa na otherwise. Yeah.
Sawa sawa, shukran sana. Well, that is the situation right here along Thika Road, to be specific, just at the roundabout leading to Roysambu. So I'll hand over back to you, but of course we'll continue to pitch tent along this particular route just to make sure we keep Kenyans updated in regards to whatever is happening in the capital city. Back to you.
There on Thika Road, giving us an update in terms of what's going on. Of course, coming back to find out more updates concerning that. Thanks, Ian. All right, we're going to move over now. The CS Treasury, John Mbadi, is giving a current state.